Mathayo 11 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Maisha wakati mwingine huwa mazito. Tunabeba hofu kuhusu maisha yetu ya baadaye, wasiwasi kuhusu afya zetu, changamoto katika familia zetu, au mizigo ya mioyo yetu ambayo hakuna mwingine anayeiona. Na pale tunapohisi tumelemewa kupita kiasi, Yesu anatukumbusha kwa upole, anasema njooni kwangu. Hajasema jirekebishe kwanza au tatua shida zako mwenyewe. Anatualika tu tukiwa wachovu, waliovunjika, waliokata tamaa na wenye mizigo kama tulivyo. Kwa kupumzika si kitu tunachopaswa kukitafuta kwa bidii, ni zawadi Yesu anatupa. Katika uwepo wake tunapata amani, si kwa sababu matatizo yetu yametoweka, bali kwa sababu hatuyabebi peke yetu tena. Kwa leo chochote unachobeba mpe Yesu. Tamka sala rahisi: Yesu, nimechoka, tafadhali beba nisichoweza kubeba, nisaidie nipumzike ndani yako. Acha upendo wa Mungu au upendo wake Yesu ubebe kile kilicho kizito sana kwako. Mungu akubariki.